I found love in you.
Unajua kuna watu wanachunwa sana hela, alafu wenyewe hata hawajui kama wanapigwa. Mtu anahisi kabisa kwamba da, mimi napendwa kinoma yani. Hajui kama anatumika. Wapo namna hii, huwezi kuamini, ila wapo kabisa. Na hata wewe mtu ambaye wa pembeni unaona kabisa hivi pale kuna mapenzi pale, mbona kama jamaa anachunwa sana, au mbona kama yule mama anapigwa sana hela. Na sasa hivi katika swala hili la kuchunwa pesa, sio wanawake tu ambao wanachuna wanaume, lakini pia wako wanaume ambao wanachuna hela wanawake, sawa eh? Kwa hiyo hizi imekuwa ni 50-50 kweli kweli, unapigwa na wala wanapigwa kama kawaida. Kwa hiyo basi leo nakuja kukufahamisha dalili ambazo wewe mwanaume au wewe mwanamke ambaye labda una pesa utajua sasa kwamba hapa napendwa au hapa ninachunwa hela. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia dalili ambazo wanakuwa nazo wale ambao tunaita wachunaji au wapigaji au tunaita gold diggers, wale ambao wanachuna hela. Ndio tunakwenda kutazama leo. Hawa ni watu ambao kwao wanafata pesa zaidi kwako. Yaani jukumu au kusudi la kuingia katika mahusiano ni kuhakikisha kwamba wanapata hela yako. Kwa hiyo atafanya kila kitu, atajibebisha bebisha, sijui atafanya nini, lakini lengo lake ni kupata hela yako tu na sio vinginevyo. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo kwenye mapenzi pia anakuwa kama vile anapitishia tu, ila lengo lake ni kupata hela. Hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi moja kwa moja kupitia radio ya Nisua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
Because you love me.
Ni dalili gani ambazo anakuwa nazo mtu ambaye ana lengo la kukupiga wewe pesa, ana lengo la kukuchuna na si vinginevyo? Dalili ya kwanza ni kwamba huwa anafurahia zaidi zawadi kubwa kubwa. Huyu ni mtu ambaye atakuwa anafurahia zaidi zawadi kubwa kubwa. Unajua nasemaga zawadi ni zawadi, siete? Na kwa mtu ambaye unampenda akikupa chochote, yani waga kaona kama miujiza fulani hivi, akikupa chochote wewe unafurahi sana, unakuwa happy, unasema, au sio eh? Sasa vitu kama maua, labda anaweza kumnunulia maua au labda unaweza ukamwandikia tu mashairi, au labda ukamtumia tu message nzuri ya mapenzi akafurahi sana, sawa eh? Huyo ni mtu ambaye anakupenda sasa eh? Yaani anaweza akafurahia tu message, nimekutumia labda message, umemtumia baby wako akafurahi sana. Wengine hadi anaweza akakununulia kitu kama vile maneno tu yale yanakuwa yamemtouch, yamemfurahisha, siku yake anakwenda vizuri. Lakini sasa kwa mtu ambaye ni gold digger au mtu ambaye ni mchunaji zawadi hizi huwa kwake hazina thamani hata kidogo. Sijui maua maua yani sijui, yani utaona tu hata sura yake jinsi atakavyochukulia yani zawadi yenyewe. Hata kusema asante hawezi kusema. Au unaweza hata ukamtumia message yako na maneno mazuri ajibu chochote, anakausha tu. Hiyo ni dalili kwamba huyo ni mchunaji, sawa eh? Lakini vile vile zawadi ambazo anakuwa anazitaka yeye, anataka zawadi ambazo umewekeza pesa nyingi eh?
Pesa ya kutosha ipo kwenye ile zawadi, labda umemnunulia nguo ya gharama sana, hapo hapo mtaelewana siku hiyo. Au labda umemnunulia gari, hapo utapata vya uvunguni. Yaani atafurahi kwelikweli mpaka utasema kweli hapa nimepata mpenzi. Kwa hiyo yeye anakuwa anapenda zaidi vitu vya gharama, ukimnunulia ndio anafurahi, lakini ukimpatia vitu vile simple simple ambavyo kiuhalisia ndio huwa vinamaanisha mapenzi zaidi, yeye hajali kabisa. Tuko pamoja eh? Oh jamani. Lakini tukatazame dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba mpenzi naye yani hakupendi. Kama ulikuwa unajidanganya anakupenda, hakupendi my friend, anakuchuna. Utajuaje sasa? Dalili nyingine ni kwamba anakuwa na marafiki ambao nao pia ni wachunaji. Yaani hata marafiki zake pia ni wapigaji vile vile. Kawaida tunasema kwamba wewe ni wastani wa watu sita. Yaani tabia zako, jinsi ulivyo, mara nyingi tabia za watu fulani huwa zinaendana sana na marafiki zao. Ukitaka kujua tabia ya mtu, hebu angalia marafiki zake wakoje. Yaani hiyo ndio njia rahisi sana ya kujua tabia ya mtu, sawa eh? Angalia watu ambao anaongozana nao wana tabia gani gani. Sasa unaweza kukuta kwamba marafiki zake labda wote wana mahusiano na matajiri eh? Au marafiki zake wote wameolewa na matajiri eh? Au labda wapo kwenye mahusiano yale na wale unaita masponsa, unaita wenyewe eh? Unakuta marafiki zake wote wana masponsa, au na wanaume fulani wakubwa wakubwa, au wana wanawake fulani wakubwa wakubwa wanalelewa, sawa eh? Hiyo itamaanisha moja kwa moja kwamba huyu pia ni nani? Ni mchunaji. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo akili kichwani mwako. Mimi nataka ukitoka hapa, yaani usidanganyike. Kama unapata real love, unapata mapenzi ya kweli ujue. Kama unachunwa hela ujue. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho kitaonyesha kwamba huyo ni mchunaji ni kwamba mapema sana anaanza kukuuliza kuhusu hali yako ya kiuchumi. Ha? Ni kawaida, ni hali ya kawaida kama watu mpo kwenye mahusiano ambayo ni serious, sawa eh? Au labda mpo kwenye ndoa eh? Ni kitu cha kawaida kujua kwamba mpenzi wako labda anafanya kazi gani, ujue kabisa kazi yake, anaingiza kiasi gani, sawa eh? Baada ya kuwa kwenye mahusiano yale ambayo tuseme ni serious, mahusiano ya muda mrefu, mahusiano yale, kuna mahusiano yanafika kipindi yani ni lazima vitu kama hivi viwe wazi, sawa eh? Ili mambo yaende. Kwa hiyo sasa ukiona kwamba mmekutana labda ni siku ya kwanza tu, siku ya pili eh? Yaani siku zile za mwanzo mwanzo tu anaanza kukuuliza unaingiza shilingi ngapi, hivi unafanya kazi gani, unaingiza mna hivi kama shilingi ngapi hivi unaingiza kwa siku. Yaani kudadisi dadisi, yaani chimba chimba sana eh? Basi tambua kwamba hapo huyu ni bila shaka atakuwa ni mchunaji. Hata akafika kipindi akakuuliza una shilingi ngapi benki? Jamani, yaani mtu bado unauliza vitu kama hivyo ushtuki. Watu hawashtukaji kabisa eh. Wanapigwa alafu hapo hapo tu eh? Kabla sijasonga mbele basi na dalili hizi ambazo utaziona kwa mtu ambaye ni mchunaji eh? Nikukumbushe moja kwa moja wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo limekuwa kubwa sana, na tunapozungumzia tatizo hili naambatanisha vitu vingi. Inawezekana labda ni uume wako unasimama lakini legelege, inawezekana labda umejichua sana, uume wako umesinyaa, umekuwa mdogo kama mtoto, au inawezekana unauwahi sana kufika kileleni. Yote hayo ni matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa ikiwa na tatizo la namna hii Yapo mazoezi ambayo haya basi ni program nimeiandaa, ukijiunga nayo itakusaidia, utaweza kuwa vizuri kabisa. Sawa damu yangu eh? Ikiwa unahitaji haya mazoezi fanya kitu kimoja rahisi sana. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Unaweza kunicheck pia kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. Namba ya WhatsApp ni 0755 99 55 29. Ukinicheki hapo basi moja kwa moja mimi nitakupatia mwongozo, sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini dalili nyingine sasa, tukiendelea mbele ya mtu ambaye hana mapenzi ya dhati na wewe ila amefata pesa zako ni kwamba anakuwa halipii chochote. Namba 4, halipii chochote. Yaani hata mkitoka halipii chochote ha? Kama kitendo cha kulipia kitendo cha kulipia kitu katika mahusiano huwa ni kitendo ambacho kina afya sana, japokuwa watu wengi hawajui ule uwezo wa kulipia huwa ni issue sana, sawa eh? Wakati mwingine unaweza ukawa unajisikia vizuri sawa kutumia labda pesa za mtu ambaye unampenda ila na wewe sometimes inabidi ujikamue hivi ulipie. Kama unampenda mtu ni lazima na wewe utahitaji kutoa kitu fulani. Sasa siku hizi wanawake wengi pia wanafanya kazi, sawa eh? Wanajishughulisha, wana biashara zao wengine. Sasa kama uko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye unajua kabisa anafanya kazi, unajua kabisa ni mfanyabiashara lakini upo kwenye mahusiano naye na huyu mwanamke, ila hata mwende labda hata baa au hata sehemu tu tulivu, anunue hata maji, yaani kila kitu wewe ndo unamnunulia kila kitu, hata zawadi ya soksi hajawahi kukununulia eh? Au wewe ni mwanamke uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye halipii chochote, hata soda, yani mkitoka hata pipi halipii, yani hajawahi kulipia chochote. Tambua kwamba huyu mtu ni nani, anakuchuna, sawa eh? Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakupenda ni lazima atakuwa tayari kulipia. Hiki ni kitu ambacho unaweza kuona kidogo, lakini kina maksi nyingi sana. Ukitaka kumtambua mtu ambaye anakupiga pesa, anakuwa ni mtu huyu ambaye hayupo tayari kulipia kitu chochote. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Lakini kitu kingine ni kwamba namba 5, anakuwa ni na wivu wa kupindukia. Wengi waga tunasema kwamba wivu ni mapenzi, na usipokuwa makini unaweza ukashindwa kuelewa kwamba wivu upi ukionyeshwa unapendwa na wivu upi ukionyeshwa unachunwa. Wivu upi ukionyeshwa ndo wa kweli. Unaweza ukabaki unachanganya sana hivi vitu, ukajikuta kwamba wewe unaonewa wivu bichwa hilo. Unajua, hapa kweli nimepata kweli. Kumbe unaingizwa mjini. Sasa huyu wivu wake, tambua kwamba lengo lake ni kupata pesa zako, sawa eh? Kwa hiyo anakuwa na wivu na wale kila mtu ambaye anakuwa karibu yako, hususan labda anakuwa ni mtu ambaye ana jinsia sawa na yake, au ni marafiki zako tu, ila yeye anachoogopa ni nini? Ni kwamba hawa wanaweza wakakuomba hela au wanaweza wakataka kutumia vitu vyako. Kwa hiyo anakuwa na wivu, anatamani kwamba usiwe na mahusiano na mtu yoyote zaidi yake, ili kama ni pesa, mali, utumie wewe na yeye, yaani akupige yeye mwenyewe. Anapoingia mtu mwingine, anapokuona na mtu mwingine, anaanza kupata wasiwasi kwamba Inawezekana labda lile gari akampa huyu, au inawezekana zile pesa akampa huyu, au inawezekana huyu kaja kumuomba hela. Hataki kabisa uwe na mahusiano na watu wengine. Na kuna mwingine atafikia hatua kama anafahamu ndugu zako, atakuwa anachukia ndugu zako kabisa. Au utashangaa mbona hapatani na ndugu zangu, kumbe hataki hata usaidie ndugu zako kwa sababu tu yeye anataka, yuko pale kwa ajili ya kukupiga hela. Anakupiga hela, anataka hela zote apate yeye. Sawa damu yangu eh? Mtani huyu radhi wachunaji leo na waumbua kweli kweli. Oh jamani. Lakini kitu cha sita au dalili ya sita ambayo anaonesha mtu ambaye anakuchuna, eh? Gold digger. Anakupiga hela. Dalili hii ambayo anaionyesha, ambayo ni dalili ya sita sasa, ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye haendani na wewe. Haendani na wewe kabisa. Haendani na wewe. Sio mtu ambaye mpo naye ligi moja. Ili swala naomba unisikize kwa makini sana ulielewe. Unajua, japokuwa tunasema binadamu wote ni sawa, eh? Binadamu wote ni wazuri kwa sababu wote tumeumbwa na Mungu, sawa? Lakini kuna sometimes wewe mwenyewe unajijua kwamba mimi bwana sura yangu hii sura yangu mbona mbaya sana jamani. Unajijua, unajua kabisa jamani umbo langu mbona mimi nali umbo libaya sana. Hivi kitambi lilivyo au labda nilivyo sijui. Yaani unajiona kabisa kwamba wewe ni una muonekano fulani hivi ambao sio, yani sio. Sasa upo na mwanamke au labda upo na mwanamke kifaa kweli kweli. Yaani umeopoa kifaa hadi wewe mwenyewe unajishangaa kwamba hivi mimi na ubaya huu, mimi na lisura hili au mimi na umbo hili, kweli naweza nikaopoa mtoto kama huyu? Unajiona hata ukiwa wewe mwenyewe unaona kabisa wewe sio ligi yako. Wanawake mara nyingi wanao pia wanapenda wanawake fulani, wanapenda wanaume wenye muonekano fulani, waga hiyo ipo. Kwa hiyo sasa kwa nini yuko kwako lakini nyie sio ligi moja, yani hamuendani, ila amekuganda tu? Ni kwa sababu alichofata kwako sio muonekano wako, sawa eh? Yeye kafata hela tu. Unanielewa vizuri kwamba yupo hapo sio kwa sababu labda wewe ni mzuri, sio kwamba ni mbaya, ajali, yani ubaya wako ajali kabisa, umbo lako ajali kabisa, kitambi chako ajali kabisa, yeye anafata hela tu. Sawa damu yangu eh? Kwa hiyo unapoona kwamba umechukua au mwanamke ambaye mwonekano wako hamuendani naye, ila anajifanya anakupenda sana, shtuka tu wewe mwenyewe, sawa eh? Usiwe mjinga, jua kwamba unapigwa hela. Haya, baada ya kumalizana na hiyo, unaweza ukaniambia sasa kwamba ni dalili gani kati ya hizi, yani mia mia kabisa, yani unazipa 100% hiyo dalili kwamba ni kweli na labda umeshawahi kushuhudia mtu ambaye anaonekana anapitia katika dalili hizi, anapigwa hela wazi wazi, lakini yeye wala hashtuki. Unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo maoni yako, itakuwa inapendeza sana bwana. Nimalize na love message siku ya leo. Tuko na love message ambazo zinatoka kila siku. Message nzuri kabisa, message za upendo. Ikiwa unazihitaji hizi message kwa ajili ya kumtumia baby wako, na hiyo tumesema ni dalili ya kuonesha kama ni gold digger au vipi. Sasa ukimtumia akizifurahia inaonyesha kwamba anakupenda, sawa lakini kama anataka umnunulie gari, hizi message hatazielewa vile vile. Kwa hiyo unaweza ukachukua ili uweze kufanya majaribio pia. Ikiwa unahitaji hizi message, fanya kitu kimoja, niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Niandikie jina lako na mahali unaishi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0655 440 263. Au unaweza ukanicheck kupitia nambari yangu ya WhatsApp ambayo ni 0755 99 55 29. WhatsApp number 0755 99 55 29, 0755 99 55 29. Kuna mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube natumia Juma Ngoma PF. Bana, usisahau tu kusubscribe na mimi na wewe tukutane katika darasa lijalo. Niite Juma Ngoma. Asante sana kwa kunisikiliza.